Mtazamaji, hii ni Michael Nanyaro TV na hapana shaka ujambo, karibu sana. Kubwa zaidi katika upande wa michezo leo ni kuhusiana na klabu ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo ambayo imeweka kambi katika uwanja wa Black Rhino pale wilayani Karatu mkoani Arusha, na kubwa zaidi ni kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ligi kuu pale nchini Kongo DRC, kadhalika pia michuano ya kimataifa kwa ajili ya kuwakilisha taifa la Kongo. Nimezungumza na Paul Josephat Tipo ambaye huyu ni afisa habari wa chama cha soka wilaya ya Karatu ambao ndio wenyeji wa timu hii. Lakini sio hivyo tu, Polisi Kenya pia wameweka kambi pale wilayani Karatu, kadhalika pia timu ya Namungo FC nayo imekita kambi pale wilayani Karatu. Lakini Singida Fountain Gate FC wameweka kambi pia katika mkoa wa Arusha, kwa upande wa wilaya ya Arusha mjini. Mimi ni Michael Nanyaro, karibu sana.
Ndugu yangu, tumewapokea ndugu zetu AS Vita Club ambao ni wameweka pre-season huko, lakini kabla yao pia tulikuwepo na Namungo Football Club kutokea Ruangwa ambao wamekuja kuweka kambi hapa kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi na michuano mingineyo mingi, lakini kubwa ni kwa ajili ya kuendelea kujiweka sawa. Lakini si hao tu, pia tumekuwa na Singida Fountain Gate ambao walicheza mchezo wa kirafiki pia dhidi ya Namungo na mchezo ambao Singida walipata ushindi, lakini pia tumewapokea muda mfupi kutokea hivi sasa tuliwapokea ndugu zetu pia Police Kenya kutokea Kenya ambao pia watakuwepo hapa kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya maandalizi pia ya mashindano ambayo yako mbele yao. Lakini kubwa zaidi pia leo pia tutakuwa na mchezo wa ambapo Namungo atacheza dhidi ya AS Vita majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mechi itachezwa kwenye uwanja wa Black Rhino na viingilio kwenye mchezo huo viliwekwa wazi kwamba VIP itakuwa shilingi 10,000 lakini mzunguko itakuwa shilingi 5,000. Ndugu yangu Michael Nanyaro.
Pengine Paul Josephat, ujio huu wa timu hizo kubwa kabisa katika bara la Afrika una mchango gani katika soka la Karatu, na wewe kama afisa habari pia wa chama cha soka wilaya ya Karatu?
Na hii italeta matokeo chanya kwa sababu unajua mwanzo wa mambo makubwa mwanzo wa mambo makubwa kama haya yanapokuja, maanake hata yale madogo ambayo yalikuwa yamejificha yataonekana. Nikurudishe nyuma kidogo, tulikuwepo na michuano ya Lumen Super Cup ambayo ilifanyika muda ambao umepita, miezi kadhaa iliyopita. Lakini leo hii kikosi bora kile ambacho cha Lumen Super Cup, wachezaji wale mashuhuri ambao wametajwa kwenye ile listi, leo wanaelekea kuandaliwa mechi kwenda kucheza dhidi ya Namungo. Hiyo ni moja kati ya improvement kubwa sana, kwa sababu moja kati ya lengo letu kubwa sisi ni kuhakikisha soka la Karatu kiujumla linainuka kwa nafasi kubwa. Tayari tuna viwanja vya kisasa, tayari tuna mazingira rafiki, tunaona kuna vilabu vinatoka kwenye mataifa mbalimbali nje. Na kabla ya hapo nikwambie tu kwamba kabla vilabu hivi tayari kuna vilabu vingi ambavyo siwezi tu kuvitaja, lakini vilishatoa ombi mapema la kuja kuweka kambi Karatu, lakini kutokana na vilabu hivi kuja kuwahi, basi wao wakabadilisha upepo. Lakini lengo letu kubwa pia Karatu ni kuhakikisha sasa tunakuwa na mwamko, kuona vile vilabu ambavyo vilikuwa vimepotea kwa muda mrefu vinarejea sasa. Angalia yale majina ya timu, majina ya wachezaji ambao kuna kitu walikifanya miaka hiyo, basi sasa virudi, kwa sababu dunia imekuwa wazi sana na kila mpira umekuwa wazi, kila kitu kimekuwa wazi, mazingira yanaruhusu ya kuonyesha vipaji. Lengo letu kubwa sisi ni kutoa mpira wa Karatu kutoka sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. Huu ugonjwa upo hata mkoa wetu mpaka leo bado hatuna timu ambazo zinashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Maana ni fursa sasa kwa vilabu vyetu sasa upya kujipanga. Tunapoona fursa zinakuja hivi, watu wanafurahia hali ya hewa nzuri, watu wanafurahia mazingira mazuri ya kufanyia mazoezi. Ni fursa pia sisi kama wilaya, sisi kama mkoa, manake tukae chini tujitafakari, wapi tunakwama, wapi tunapaswa kuamka ili kwenda kufanya jambo kubwa, tushirikiane kwa ujumla ili tuende kufanya jambo kubwa zaidi na kuhakikisha kabisa soka letu la mkoa, soka letu la wilaya ya Karatu pia tunaliinua kwa namna isiyo ambayo ilikuwa haijazoeleka kabisa. Ndugu Michael,
Polisi Kenya, AS Vita, lakini pia Namungo Football Club ni moja kati ya timu ambazo wameziorodhesha kwamba zimeweka kambi hapo wilayani Karatu. Pengine Paul Josephat, kulikuwa na taarifa pia kwamba AS Vita watakwenda kucheza na Singida Big Stars. Hizi taarifa mmeweza kuzipata pengine kama chama cha soka cha wilaya?
Kila kitu kipo sawa, ndugu Michael. Baada ya hapa wataelekea kwenda kucheza kwenye ile tamasha la Singida Day, Singida Big Day, wataenda Singida, watacheza mchezo pale, then Elekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo utachezwa kule kwenye uwanja wa Chamazi. Lakini baada ya hapo pia watarejea tena Karatu kuendelea na maandalizi yao. Hizi zote ni moja kati ya ratiba ambazo zilikuwepo kwa AS Vita. Kambi yao kubwa ilikuwa ni huku. Kwa hiyo maana yake watatoka kwenda kwa ajili ya kwenye tukio lile la Singida, wiki ya Singida, then watamove kutokea Singida kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Yanga. Alafu baada ya hapo watarejea pia kuendelea na maandalizi ya ligi yao. Tofauti wao pia sisi na ligi yao, ligi yao inachelewa kuanza, maana yake haitaanza sawa na sisi mwezi wa 8. Kwa hiyo ndio maana kuna utofauti, umeona kidogo hata ligi yao kuisha ilichelewa kidogo, ligi ya Kongo ilichelewa kuisha, maana yake ikawapa nafasi wachezaji pia kufanya maandalizi ya kutosha, pia kwenda mahali kujiandaa zaidi. Lakini kwetu sisi ilimalizika mapema. Kwa hiyo wakati sisi ligi yetu itaanza, usishangae ndo akina AS Vita wanaondoka sasa kurudi kwao kwa ajili ya kujiweka sawa sasa kusubiria siku chache za ligi yao kuja. Kwa hiyo usishangae kwenye hilo. Kwa hiyo sisi ligi yetu itatangulia sana wakati wao bado wako pre-season.
Tunaweza tukasema kwamba baada ya Black Rhino kujenga uwanja hapo Karatu, Karatu imefanikiwa katika upande wa sports tourism. Afisa habari Paul Josephat.
Of course, kwa sababu moja kati ya mkoa wa Arusha kijumla ni mkoa wa starehe, ni mkoa ambao upo kwenye utalii. Sasa kwa hii hapa imeleta fursa kubwa sana, maana yake hata kwa wafanyabiashara mmoja mmoja tu hii imefungua fursa kubwa sana sana sana, maana yake hata wale watu ambao walikuwa wanauza vyakula, wale watu ambao walikuwa wanafanya shughuli za utalii tu kiujumla zimeongezeka. Leo tunapokea wageni mbalimbali ambao wanakuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Black Rhino. Leo tunapokea kwa sababu kuna vifaa vya kisasa, wanakuja kufanyia mazoezi pale kutokea sehemu nyingine, maana yake hii imefungua fursa tu. Lakini leo yule mama ambaye alikuwa anauza chakula, labda alikuwa anauza sahani 5, leo zimepanda zimeenda sahani 10, maanake tayari tumesogeza uchumi wa mtu mmoja mmoja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ujio wa watu kama hawa, vilabu mbalimbali kuja kuweka kambi vinafungua fursa pia, lakini si hivyo pia vinafungua pia aweni ya mtu kwa wale wachezaji, watu wanatamani sasa kufanya kitu. Lakini sio hivyo tu, tumeendelea kupokea ugeni wa vilabu mbalimbali pia nje ya hapa tu, wazawa kama wazawa, tumeendelea kupokea vilabu mbalimbali vikiwa vinaomba nafasi pia ya kujumuika pamoja na vilabu hivi kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo imeleta fursa kubwa sana hata nje ya masuala mazima tu ya kimichezo, lakini fursa mbalimbali tu za kibiashara zimekuwa kubwa tofauti na hapo mwanzo ambapo ilikuwa.